Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Bwana Yesu. Umeshika maiki yako lakini. Karibu sana.
I hope nimepatia.
Hapana, ukisema Bwana Yesu asifiwe unasema amina.
Ah, amina.
Tumsifu Yesu Kristo milele amina.
Okay.
Karibu sana.
Okay. Wow, challenge. Habari za jioni mabibi na mabwana. Salamu hizi ni za meza kuu. Ndugu mgeni rasmi, kakaangu Kiki wa pili. Sisi tunasalimianaga kisanii, lakini vile vile wahashamu maskofu, wachungaji wa madhehebu mbalimbali na wageni waalikwa jioni ya leo, itifaki imezingatiwa. Kipekee kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutufikisha hapa siku ya leo, sio kwa uwezo wetu au juhudi zetu, bali ni kwa mapenzi yake yeye mwenyewe. Mara nyingi kama sio zote, kama taifa tumekuwa na desturi ya kumlilia Mwenyezi Mungu tunapopitia changamoto nyingi sana na kumshukuru baada ya kuvuka. Mungu amekuwa upande wetu mara zote kwa shida na raha. Lilipokuja janga la COVID, nadhani watu wengi wetu tunakumbuka struggle ambayo tumeipitia kwa kweli, dunia nzima inajua. Lakini kwa upande wetu sisi, Rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli alituhimiza tusali siku tatu, imani zote tuweze kusali kwa sababu ya hili janga kwa siku tatu. Kwa maombi hayo Mwenyezi Mungu alitunusuru na lockdown. Licha ya dunia nzima ilijifungia ndani, lakini sisi tulisalimika wengi sana, japokuwa wachache ndugu zetu walipoteza maisha, lakini kwa sala na maombi Mwenyezi Mungu alituponya, alituvusha katika hilo janga la COVID-19. Mwaka 2024. Mwaka 2024 umekuwa ni mwaka wa matukio mengi makubwa na mazuri ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Moja kati ya hayo ni ya kuijenga nyumba ya Watanzania yenye nia ya kuhakikisha inakuwa suluhisho la kila changamoto, sehemu ya furaha na sehemu ya faraja nyakati zote. Nyumba hiyo inapakwa rangi nyekundu na nyeupe. Nyumba hiyo inapakwa rangi nyekundu na nyeupe, ikiwa kama ni ishara ya upendo na amani. Rangi of course zina ishara. Kwa maana hiyo, na nyumba yenyewe ni, nataka nisikie basi jamani, kama tuko pamoja katika hili, ama mnaweza mkahisia kwamba nyumba hiyo ni nyumba gani?
Sisikii.
Hawanisikii?
Nilikuwa nasema mimi siwasikii.
Wasije wakasema nyumba ya milele. Nyumba hiyo ni nyumba gani jamani? Bado sijasikia jamani. Nyumba hiyo ni nyumba gani? Thank you so much. Nyumba hiyo ni Crown Media. Bila kujali itikadi za vyama, rika, kabila wala dini, kama taasisi tumekubali kushiriki na kila anayebisha hodi katika mlango wetu tunamkaribisha kwa mikono yote miwili, tunamkaribisha. Hii ndiyo Sababu ya hapa ni jamani, hatuko pamoja eh? Hii ndiyo sababu ya hapa ni thank you. Hapa ni nyumbani. Crown Media ni kwa kila mtu. Wakati ikiwa naizindua media ilisema mambo mengi sana. Hii media ya kila mtu, wana michezo, wana siasa, wasanii, wana jamii, taasisi mbalimbali za kiserikali, zisizo za kiserikali, watu wa dini zote mbili. Hii ni ya kila mtu, kwa sababu hapa ni nyumbani. Kwa maana hiyo basi, ndio maana wakati huo Neema Gospel Choir walipobisha hodi, hatukusita kuwakaribisha kwa mikono yote miwili. Karibuni sana sana Neema Gospel Choir. Wazo la Worship in Spirit, wazo la Worship in Spirit lililetwa kutoka ndani ya nyumba yetu, tukapata nafasi ya kusikia kwa kina kutoka kwa ndugu zetu hawa ambao licha ya Crown Media kuwa nyumbani kwao, ila wamekuwa na mchango mkubwa wa kutibu mioyo ya watu wengi sana. Hebu jipigieni makofi. Usiku na mchana, of course. Tunahakikisha tunakutana sehemu ya suluhisho la masuala yote ya kiimani bila kujali itikadi za kidini. Nimefurahishwa sana kwa kweli. Jipigie makofi tena Neema Gospel Choir. Kwa kumalizia, tukiona mahali ambapo hakuna maadili, tujue kwamba hakuna imani. Sio imani tu peke yake, hakuna imani, na tukaona ni mahali ambapo hakuna, na tukiona mahali ambapo hakuna imani, basi hawa watu hawana hofu ya Mungu kabisa hata kidogo. Sisi tusichoke, tutakuwa sehemu ya suluhisho. Tusichoke pia kuwakumbusha ndugu zetu waliojisahau. Mungu ni mmoja. Mbarikiwe sana. Baada ya hotuba hii ya kwangu fupi isiwachoshe, lakini ningependa kwa moyo wangu mnyenyekevu na furaha kumkaribisha kaka yangu mgeni rasmi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Niki wa pili. Karibu sana kaka yangu, na furaha kubwa kukupokea hapa leo kwenye stage.
Makofi na vigelegele tafadhali. Jamani, mbona mmekuwa wachoyo? Suti zenu zitakuwa sio ghali, ama mna vinyongo kwa sababu hamjavaa suti? Karibu sana.
Asante sana.
Nicky Simon Mseke.
Tumsifu Yesu Kristo. Wasalamu alaikum. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa kibali tumeweza kukutana kwa usiku huu kwenye shughuli adhimu kama hii. Lakini nichukue nafasi hii kuwapongeza sana Crown, na mimi niwaambie kitu kimoja Crown ambacho nilikisema wakati nimeingia hapa. Crown mna kama miezi 9 tu, lakini mmekuwa sana. Nawapongeza sana kwa sababu mwanadamu lolote ambalo tunalifanya huwa tunatafuta kukua. Kwa ina maana kama mnakuwa mnafanya jambo sahihi sana. Lakini kama Crown inakuwa, inamaanisha kuna talent nyingi zitakuwa na Crown. Nimefika hapa nimeona watangazaji wapya, naamini watakuwa na Crown. Kama Crown inakuwa, kuna wasanii wengi watakuwa na Crown. Lakini kama Crown inakuwa, kuna biashara nyingi itakuwa na Crown. Lakini kama Crown inakuwa, pia Tanzania inafanya nini? Inakuwa. Kwa hiyo niwapongeze sana.
Lakini wapongeze sana Neema Rehema Neema Gospel Choir kwa launch ya Worship in Spirit, na niwapongeze Crown kwa kuwa na kipindi kama hicho. Mimi hapo nitasema kitu kimoja tu, worship in spirit, tunaabudu katika roho. Manake ni kwamba tunapata muda wa kutoka kwenye ulimwengu wa mwili na kutoka kwenye ulimwengu wa vitu, tunaenda kwenye ulimwengu wa roho, na hiyo ndio sehemu ambayo mwanadamu unaweza kuwa mwepesi. Kwa hiyo naamini kila siku ya Jumapili sisi watazamaji wenu tutapata nafasi ya kusafiri kutoka kwenye ulimwengu wa mwili na vitu na kwenda kwenye ulimwengu mwepesi, ulimwengu wa roho. Kwa hiyo niwapongeze sana. Kuhusiana na usiku wa leo, mimi niseme tu kwamba taifa ni hadithi ambayo inatuunganisha sisi wote, lakini hadithi hii ni muhimu sana ikawa hadithi njema. Ili iweze kuwa hadithi njema, tunahitaji hekima na maarifa kufanikisha hilo. Lakini hekima na maarifa vinatoka wapi? Vinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo niwapongeze kwa usiku kama huu wa sisi kuja kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie hekima na maarifa kufanya hadithi hii inayoitwa Tanzania kuwa hadithi njema. Lakini pia kwa kuwa ni mwisho wa mwaka, tunapata nafasi ya kumshukuru. Tutamshukuru kwa mitihani aliyotupa kwa sababu ndio inatujenga. Tutamshukuru kwa mafanikio yetu na tutamwomba atujalie mafanikio yetu yasiwe upofu, bali yawe mwanga kuendelea kutuangazia. Lakini kwa sababu taifa ni kitu kikubwa kuliko sisi wote, tutamwomba atujalie ujasiri kama ambao aliwajalia mitume wake na manabii wake. Wengi walijitoa wao kwa ajili ya jambo kubwa. Kwa hiyo niseme kwamba narudisha shukrani zangu kwa sana kwa Crown kwa kufanikisha hili na kuleta opportunity. Naamini kwamba kuna wale ambao Mwenyezi Mungu amewapa karama ya juu ambao ni wachungaji na wameungana na sisi siku ya leo. Basi mimi nichukue nafasi hii kuwakaribisha muweze kutuongoza katika sala hii kubwa. Nashukuru sana kwa mwaliko huu, mmefanya jambo jema. Mwenyezi Mungu aendelee kuwafungulia milango mingi. Asanteni sana.